Hapa kusema asante. Narudia kusema asante. Narudia tena kusema asante. Na tulikubaliana ya kwamba tutatengeneza serikali ya kuuga na gwika. Nema, si tulikubaliana? Si tulikubaliana? Ndiyo sababu hapa Embu, wakati tunajenga barabara za Kenya, lazima tujenge barabara za hapa Embu. Si namna hiyo? Ndio tulianza na hiyo barabara ya Ring Road kutoka kule Kibugu kwenda Kianjokoma, kwenda Runyenjes, kuja Siakago. Sasa tumeweka pesa ya kutoka Siakago kwenda Kiritiri. Na kutoka Gachoka tunaendesha ingine mpaka Gachuriri, si ndio? Na kutoka pale Kiritiri tunataka kusukuma hiyo barabara iende Mashang'a, ama inaitwa Mushang'a, iende Karaba mpaka iungane na kule Kirinyaga pale PI. Hiyo barabara tunataka kuteremsha pale, sawa sawa. Na ingine pia mumetuuliza, mumesema mnataka barabara pia kutoka Kiritiri mpaka Kiambere, si ndio? Na hizo barabara zote tumeweka katika ramani yetu, tukijua ya kwamba wakati tunapanga mambo ya Kenya, lazima tupange mambo ya Mbeere na mambo ya Embu. Tunakubaliana? Tunakubaliana? Vile vile, katika mpango wetu wa kuunganisha stima, tulianza 2013 na watu 25,000 wakiwa na stima hapa Embu, lakini leo tumefikisha watu 90,000, 90,000 people connected to electricity in Embu County. Na mimi nataka niwahakikishie hiyo program ya kusukuma stima kwa manyumba ya wananchi haitasimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mtu hapa Embu. Tunaelewana? Watu wa Embu, tunaelewana? Na mimi nimefurahi sana kufika hapa kwenu leo. Sawa sawa. Na nimekuja hapa ili nikubaliane na nyinyi. Tulikubaliana tunajenga reli, tumejenga. Barabara tumejenga na zingine zinaendelea. Stima tumeunganisha na inaendelea. Technical Training College tumejenga tatu mpya hapa Embu County. Tunaelewana? Lakini wakati tulikuja hapa na rafiki yetu Uhuru Kenyatta, tuliwaambia awamu yetu ya pili ya serikali ya Jubilee tutapanga mambo ya Big Four, na ndani ya Big Four tulikuwa tumepanga ajira ya hawa vijana. Ndani ya Big Four tulikuwa tumepanga mambo ya kilimo. Ndani ya Big Four tulikuwa tumepanga mambo ya matibabu ya universal health coverage. Watu wa Muraru, tunaelewana? Lakini kwa sababu ilikuwa ahadi yetu, hawa watu wa tarumbeta, ngojea. Ngojea na tarumbeta. Tarumbeta ilikuwa inasemekana itapigwa siku tutaenda mbinguni. Kwani tunaenda mbinguni leo? Si hao watu wa tarumbeta wangoje? Ngojeni watu wa tarumbeta kwanza. Bado tuko area, hatuendi mbinguni saa hizi. Tuko pamoja watu wa Embu? Watu wa Muraru, tuko pamoja? Hebu munisikize.
Nasema hivi, tulikubaliana mambo ya Big Four, sawa sawa. Ajira ilikuwa ndani, kilimo ilikuwa ndani, universal health coverage ilikuwa ndani. Lakini bahati mbaya tulitembelewa na ule jamaa wa kitendawili, akakuja na kisirani, si ndio? Akakuja na kisirani, chama yetu ya Jubilee ikasambaratika, mpango yetu ya Big Four ikakwama. Akatuletea ati mpango ya kubadilisha katiba, ati tuongeze mamlaka ya rais, ati tuongeze vyeo ya viongozi, mambo ya ubinafsi. Lakini hiyo mambo yake ya kubadilisha katiba na rege, Mungu wa mbinguni alitusaidia akasimamisha hiyo mambo ya rege. Sawa sawa. Si alikuwa anaturingia ati nobody can stop reggae? Alisahau kuna Mungu mbinguni mwenye anaweza kusimamisha rege. Si rege ilikwama? Lakini alituharibia wakati. Miaka 4 ya serikali yetu ya Jubilee ilipotea kwa hiyo mambo ya rege, kubadilisha katiba, sijui vyeo, sijui mamlaka, ambayo ulikuwa ni ukora mtupu. Nyinyi mnanielewa? Lakini kwa sababu hiyo mambo yote imekwama na ameharibu nafasi yetu ya kufanya ile Big Four, mimi nataka niwaambie, Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni si ni kulipa? Mimi nataka niwaambie, kwa sababu ni ahadi yetu, Uhuru Kenyatta na mimi tulisema mpango wa Big Four ya ajira ya hawa vijana, ya mambo ya kilimo, ya mambo ya matibabu, hata kama Uhuru Kenyatta anaenda kustaafu mwaka ujao, mimi niko hapa kuhakikisha ya kwamba ahadi yetu itatimia. Tunaelewana watu wa Embu? Na nitahakikisha, na ndio mimi nataka nikubaliane na nyinyi, mwaka ujao kwa mapenzi ya Mungu, nawaambia watu wa Muraro, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, ajenda yetu ya kwanza, priority number 1 next year, ni tutaweka bilioni 100 vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four kwa mambo ya housing, agro processing, value addition, manufacturing, ili tupange ajira ya hawa vijana kwanza. Watu wa Muraro, tunakubaliana? Mimi nauliza nyinyi, mimi nataka niwaulize, si wengi wetu hapa ni wazazi? Si hawa vijana ni watoto wetu? Si tumewasomesha? Si wako na diploma, certificate na degree wengine? Si ni kweli? Tusipopanga ajira ya hawa vijana wetu, si hawa watoto tutawapoteza kwa uhalifu na madawa na ulevi? Mimi nawaambia kama mzazi, mimi mwenyewe, mwaka ujao tunaweka bilioni 100 ya kwanza kupanga ajira ya hawa vijana. First priority. Tunaelewana? Tuko pamoja? Jambo la pili, jambo la pili, si mulisikia rais ametangaza pale Mashujaa, akasema Wakenya milioni 14 wamekuwa blacklisted kwa CRB. Si ni kweli? Kwa sababu ya madeni madogo madogo. Na hawa Wakenya milioni 14 kwa sababu ya kuwa blacklisted kwa CRB hawawezi kufanya biashara yoyote. Mi nawauliza, kama Wakenya milioni 14 hawawezi kufanya biashara yoyote, hii Kenya itasonga mbele kweli? Itasonga mbele? Si tunahitaji kila mtu jameni, ndio tuweze kusukuma Kenya mbele? Ama ni aje watu wa hapa Muraro? Si tunahitaji kila mtu? Mimi ninasema hivi, Ukichunguza hawa Wakenya milioni 14 ambao wameingizwa kwa CRB, wamekuwa blacklisted. Wengi ni mahasla hawa watu wa chini hapa, wenye watu hawana title deed, hawana logbook, hawana security yoyote, hawana mahali ya kukopa pesa kwa sababu hawajulikani, hawana security. Wakikopa wanakopa kwa Shylock, wakikopa wanakopa kwa Fuliza, wakikopa wanakopa kwa hawa predatory lenders, na ndio wengi wamezamishwa ndani ya CRB. Mimi ninasema hivi, nataka munisikize vizuri. Mimi ninasema kwa sababu 80% ya biashara yote Kenya inafanywa na hawa biashara wadogo wadogo, hawa wa micro, small and medium enterprise. Mimi ninasema mwaka ujao tunaweka pesa ya serikali bilioni 50 kutengeneza biashara ya hawa watu wadogo wadogo hawa. Tunaelewana? Tunaelewana watu wa hapa Muraro? Ili tuokoe hawa wengi wamezamishwa ndani ya CRB, wapate mahali ya kukopa pesa kwa riba ya chini, ndio watuchangie kuendesha uchumi wa Kenya, ndio Kenya iweze kwenda mbele. Mimi nawaambia hakuna makosa kuweka pesa ya serikali kwa sacco ya kina mama. Hakuna makosa tukiweka pesa ya serikali kwa sacco ya bodaboda. Hakuna makosa tukiweka pesa ya serikali kwa cooperative ya wakulima. Hivyo ndivyo tutakavyofanya. Na mimi nataka mnisikize vizuri. Mwaka ujao, si mnapata pesa ya CDF? Tunasema pesa ya CDF ni milioni 150 ya kujenga shule na kufanya mambo ya basari, lakini mwaka ujao tutawapatia pesa ingine milioni 150 kila constituency kila mwaka ya kuinua biashara ya hawa watu wadogo wadogo hawa na kilimo, ndio Kenya iweze kwenda mbele. Watu wa Muraro, mnanisikia? Tunaelewana? Na tutaweka pesa kwa kilimo. Hatuwezi kubadilisha Kenya kama hatutabadilisha kilimo. Na mimi nimekuwa waziri wa kilimo, I know what I am saying. Tunaweka pesa kwa mbegu ya sawa, tunaweka pesa kwa mbolea ya bei ya chini, tunahakikisha ya kwamba tunawapangia wakulima wetu soko ya chai, soko ya kahawa, soko ya miraa, soko ya muguka, soko ya mahindi, ili tuhakikishe ya kwamba mazao ya kila mkulima inamsaidia kuweka pesa kwa mfuko. Tunaelewana? Na tukisaidia mkulima atuzalishie chakula, tutaanza safari ya kupunguza gharama ya maisha hapa Kenya, kwa sababu tunataka kila mtu aweze kugharamia bei ya chakula, ndio tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Watu wa Muraro, tunakubaliana? Tutatembea pamoja. Ndio sababu mimi nimefika hapa. Nimekuja hapa Muraro niwaulize. Niko na maswali mbili. Mbili peke yake. Mbili peke yake. Mtanisaidia kujibu? Maswali ngapi? Ya kwanza, nyinyi watu wa Muraro, mnakubaliana na wale wanasema tubadilishe katiba kwanza, tuongeze mamlaka sijui ya nani, tuongeze sijui nini ya nani? Hapana. Mnasema tubadilishe uchumi kwanza, tubadilishe uchumi kwanza, na tupange ajira ya hawa vijana, na tupange biashara ya hawa watu wadogo kwanza, na tuweke pesa kwa kilimo, tuwe na chakula ya kutosha, tuondoe njaa, tupunguze umaskini, ndio tuzalishe uchumi. Munasema tuanze na uchumi, katiba ingojee, na vyeo na mamlaka ya viongozi ingojee. Kwanza katiba ama kwanza ni uchumi? Uchumi. Wangapi wa uchumi? Wa uchumi, wa uchumi, wa uchumi?
Very good. Sawa sawa. Tumekubaliana. Na hiyo uchumi tunakubaliana, tutangojea ile tumengojea kutoka juu, ama safari hii tuanze na hapa chini? Safari hii tuanze na hapa chini. Hapa kwa waje vijana jobless. Hawa vijana hawana kazi kwanza. Tuwapangie ajira na biashara ndogo tupange kwanza hapa chini. Yaani mnasema hapa bottom. Hapa bottom kwa watu jobless. Alafu tuende up. Bottom alafu up. Mnasema bottom alafu up. Yaani bottom up. Tumekubaliana ni bottom up. Watu wa bottom up hapa nione watu wa bottom up. Watu wa Muraro, Waswahili wanatuambia umoja ni nini? Umoja ni nini? Nawaomba kwa unyenyekevu watu wa Muraro, msikubali tugawanywe, msikubali vyama ya ukabila, msikubali vyama inatuletea chuki. Tunataka tuungane kama Wakenya kutoka sehemu zote. Vile tuliungana ndani ya Jubilee tukaunda serikali, leo tumeungana kwa chama ya UDA ambayo tuko tayari na wabunge 156 kutoka pembe zote za Kenya. Wamesema hatutaki siasa ya ukabila, tunataka tuungane, tuunde serikali na tuwe na chama yenye iko na uwezo wa kuunda serikali, kwa sababu serikali inaundwa na wingi wa watu. Watu wa Muraro, munakubali tuungane ama munarudi chini kwa mambo ya ukabila? Tunaungana kwa sababu umoja ni nguvu. Ndio tupange ajira ya hawa vijana, na tupange biashara ya watu wadogo, na tupange kilimo, tuzalishe chakula ya kutosha. Mnakubali tuungane? Hebu nione wala wanasema tutaungana, tutaungana, tutaungana. Nikisema harambee, tunasema UDA. Harambee! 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 Ya mwisho, mimi nauliza nyinyi ndugu zangu watu wa hapa Muraro, si tuliungana 2013 tukaunda serikali kwa sababu ya umoja na kukataa ukabila? Si tuliungana tena 2017 watu milioni 8 tukaunda serikali ingine kwa sababu ya umoja? Si tumejenga reli, barabara, stima na haya mengine yote? Sasa mi nauliza nyinyi, kuna watu wanatuambia ati sisi watu wote hawa milioni 8 tumeunda serikali 2013, tumeunda serikali 2017, ati kuna watu wanatuambia ati tumekosa mtu ya kutuongoza sisi watu hawa wote, ati mpaka wanataka kutukodeshea mtu ya kitendawili ati akuja atuongoze. Sio ni madharau makubwa sana? Sio ni mambo ya matusi? Mi nauliza nyinyi, yani hata kama tumeishiwa na akili, hata kama tumeishiwa na mpango, sisi tunaenda kurokota mtu ya kitendawili, mtu ya kupigana mawe, mtu ya mawe, mtu ya kung'oa reli, mtu ya kuvunja machama, ati atuongoze? Ah, hapana, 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 hapana. No, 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 no. Hiyo ni madharau makubwa sana. Ama namna gani, ndugu zangu? Sio ni madharau? Sisi watu tuko na mpango. Si tulipanga serikali 2013, si tukashinda? Si tulipanga serikali 2017, si tukashinda? Hii ya 2022 itatushinda kweli? Hii ya 22 itatushinda? Na kama mtu ambaye ati tunashindana na yeye ni huyu huyu wa mawe, huyu wa kitendawili, huyu huyu ambaye ya kung'oa reli, si tutamshinda asubuhi na mapema? Sasa niwaulize watu wa Embu, surely, watu wa Muraro hapa, si huyu mtu ya kitendawili alishindwa na Moi? Si mtu ya kitendawili alishindwa na Mzee Kibaki? Si Si mtu ya kitendawili ameshinda na Uhuru. Sasa atawezana na hustler kweli? Atawezana na hustler? Haya, niko hapa na viongozi wengi. Wapi mjumbe ya hapa? Mheshimiwa King'ang'i ako wapi? Ako area? Haya bwana King'ang'i, wewe salimia watu yako hapo.